How you doing, ladies and gentlemen, boys and girls? My name is Teddagw to the A. Tedd Agwa, kama kawa kama dawa, hapa ndo tunapatana. Subscribe kama bado haujafanya hivyo, because this is where I bring to you all matters that are trending from entertainment and a lot more. Right here in the 254, na tunavuka border zaidi. Diamond Platnumz anasema that everything that we thought he owns actually belongs to the mom. Ame reveal that one. So hii ni taarifa, sijui kama ametarget kina nani. Unajua nowadays tumeona watu wakiachana, especially couples, wanasema unagawa mali katikati. Anasema everything belongs to the mom. You'll know about that one and more details. Davido kule Nigeria ana reveal his worst fear. Do you know what Davido fears the most? You'll know about that one. Politically speaking, IEBC right here in Kenya 254 has given a warning to anybody who thinks they can take a photo of how they have voted. Wametoa warning. If you think utakuwa unapiga picha vile umepiga kura, you better be careful. Utajua that one there. There's this MP Zaheer Jhanda kutoka huko Kisii County, Nyaribari Chache kama sijakosea, ameenda viral leo kutokana na zile video tumeona amepost ama imepostiwa kwa social media akiwa anabuy new high end SUVs, gari zenye zinaweza zikamanuva kwa barabara mbaya mbaya. Anasema hizo zitamsaidia kucampaign kwa barabara mbaya mbaya because sahii kuna mvua, floods, drainage haiko poa. Watu wana question kama una care about watu wako, we ni MP, why not inject that money kutengeneza drainage, kutengeneza barabara, all that utajua. And last but not least, Mzee Atwoli anaambia Edwin Sifuna, you can't be president, you can't be a president without me. I'm the only one, I'm the only Luhya leader who can make you a president because I got the money. Ladies and gentlemen, let's get it started right about now.
Mambo vipi, this is Ali Kiba and you're watching Tedd Agwa channel.
We saw one individual had taken a picture of their ballot paper after voting. They took pictures of the marked ballots and circulated it on the internet. We wish to remind Kenyans and indeed the voters of Ol Kalou that please do not take a picture of your ballot paper once you mark it, once you select the person you want to be your member of parliament. This is because the sanctity and the secrecy of the vote requires that you keep it secret. That's why it's very, very important that we facilitate you to vote by way of secret ballot. If you again make that ballot public, and it is against Section 7 of the Election Offences Act, you shall actually be prosecuted. And if you are found guilty, you will pay a fine not a fine of up to 1 million Kenya shillings.
IEBC chairman anasema you are not allowed to even take a picture, let alone posting it publicly. Even taking a picture of how you have voted is illegal. I don't know whether these are new laws or they have been there. I'm not sure, so I can't go into details. But IEBC chairman has today warned the Kenyan public that you are not allowed, you who's watching, and myself included, we are not allowed to take pictures of showing how we have voted, let alone posting it. So even taking a picture. So I don't know if they will not allow phones inside a polling center or inside a polling booth. I don't know. But IEBC chairman anasema those who violate that rule or law or directive will be fined up to 1 million Kenya shillings. I don't know what's happening. Yani kupiga tu picha hivi iko na shida. Kupiga tu picha vile umepiga kura iko na shida gani? I think IEBC watatueleza zaidi. Achana na kupost. Kupost inaweza kuwa na shida, umepiga picha na umepost kwa social media yako, lakini ukipiga tu picha kubaki na memories, kuna ile excitement inakuwaga na first time Voting. Hiyo excitement bana that umevote inakuanga. So I don't know how they're going to prevent that one. I don't know. Wewe unaweza niambia, is it a good move? Na je, the youth wenye watavote for the first time, wenye wako na hiyo excitement kukuwa tu na record ya mazee, I've voted, I've taken part in my civic right as a youth, nime attain 18 years na nimevote. Hiyo excitement wenye watapiga picha, si kupost anywhere, kupiga tu picha na kubaki na hiyo memory. What do we do with that? Let me know what you think kwa comment section. Moving forward, still kwa politics, this is Zaheer Jhanda.
Campaigns quite very well because you know I come from Kisii na barabara huko kidogo matope, mvua nini, so I'm sure this will be more than enough for me.
Your experience at Car Express?
Car Express is a wonderful place. It's a good place. I've bought quite a number of my vehicles from here. And as you can see, I bought my three Toyota Prados for my campaigns.
Campaign. Yes.
And I'm very proud of you guys, and I am very hopeful that the cars will really serve my political campaigns quite very well because you know I come from Kisii na barabara huko kidogo matope, mvua nini, so I'm sure this will be more than enough for me to do what I have to do.
Mi nadhani hii ni on goal. Zaheer Jhanda amejipiga on goal because ana display magari mpya amebuy. Hii gari high cost, I think inaweza moja inaweza kuwa mpaka 15 million kama sikosei, let's say uki buy locally plus hizo mataxes and everything, moja inaweza kuwa ni 15 million ama hata zaidi. So amenunua 3 of them, hiyo ni pesa ngapi? Na kitu kama hii akipost pale social media inamfaidi ama inamharibia, inamtolea points? I think inamtolea points. You're buying high end SUVs that can make it easier for you to navigate through the bad roads in your constituency. Umesema barabara because of the rains kuna drainage nini nini, matope kwa barabara, so umebuy hizi gari. Mazee, what happened to true leadership? Leadership is about selflessness. Leadership is about serving your people. Kama kuna barabara mbaya, kama kuna matope kwa barabara because ina rain, inamaanisha drainage iko mbaya, inamaanisha barabara iko kwa bad state. Kwa nini una buy big big cars zenye zinaweza pita kwa hiyo barabara na wananchi majority wenye wanatumia gari za kawaida hawezi pita? Because huko in the villages watu wako na maprobox, hizi gari ndogo ndogo za kupeleka vitu kwa soko, kwenda shambani, na hizi matatu, motorbikes. Kama wao hawataweza kupita, so wewe unakuja na gari kubwa, ina show picha gani? This is an own goal, mheshimiwa, umejiscore hapa, and I think hii ita backfire bad on you. Let's wait and see kama ukweli vile umesema mwenyewe, because of the state of the roads ilibidi ubuy hizi gari kubwa. I don't know ita play out aje. Mimi yangu ni kuona. That's one of the videos zenye zimekuwa zikitrend pale kwa social media. On to another one before turudi tuvuke border. Atwoli anasema Sifuna hawezi kukuwa president. Why? Ana do Sifuna hana uwezo wa kulead Waluhya bila ya approval yake. Msikie.
Mtu hawezi kusema yeye anataka kuwa mkubwa wa Waluhya bila mimi kujua. Hiyo nataka niwaambie ukweli. Kwa ajili kiti ya kutafuta kiti kikubwa inataka pesa. Na wewe ukitaka kuwa president katika Kenya hii, mimi ndio naweza kusaidia wewe kuraise hata 1 billion kwa dakika moja. Utauliza upresident na pesa ya kusaidiwa? Utatafuta pesa kiti ya urais bila kusaidiwa? Sisi ndio tuna marafiki na sisi ndio tunaweza kusaidia wewe upate urais. Pesa ya mtu binafsi haiwezi kukufanya kuwa rais, ama pesa ya kusaidiwa. Watu wengine wametumwa na wengine, na sisi tunawajua. Na huwezi kuja kugawa jamii yetu kwa ajili wewe umetumwa. Mimi nataka kuambia nyinyi. Na mimi nataka kuambia nyinyi kuna Bukhungu tatu, Bukhungu 3. Inakuja tarehe 26 mwezi wa 12 Disemba hapa Bukhungu. Ukitaka kutembea Western, tembea kati ya sasa
Na tarehe 26. Baada ya tarehe 26 huu mkoa tutafunga. Sisi tutafunga. Sisi tutafunga sisi. Sisi tutafunga hapa. Shenzi sana. Unasikia hiyo?
Yes, Mzee Atwoli ame warn Sifuna, anamwambia Sifuna, you can't be a Luhya leader, you can't lead the Luhyas. Huwezi kuwa kiongozi wa Waluhya if I'm not aware. You have to involve me, anasema hivyo. And then anamwambia tena yeye pekee ndiye anaweza msaidia ku raise the money zenye anahitaji for campaigns. Tumekuwa tukisikiza hii narrative that a lot of money is required for you to become president in Kenya. But Sifuna amesema again and again, you don't need money, you need the people. That's what's up. And then anasema huwezi kutumwa, suggesting that Sifuna ametumwa asimame president. Yani Sifuna ametumwa na mtu asimame president, lakini wao wanasupport mtu mwingine. Kwa hivyo wao pia wametumwa. Hizi ndio maswali tunaweza tukajiuliza. As per Atwoli's statement, anasema huwezi tumwa, meaning yeye hajatumwa. I don't know, wewe ndio the judge hapo. Niambie unafikiria nini kwa comment section. Tunavuka border mpaka Tanzania before tuende Nigeria, and Diamond Platnumz anasema anatoa bad, hii ni bad news. Lately, ama siku hizi tumeona couples nyingi zikiachana, watu ambao wako married wakiachana, sana sana wakiwa na mtoto, wana demand kushare mali katikati. So Diamond Platnumz anasema everything that anaown, ametaja nyumba na ametaja mali zake zote zinamilikiwa na mama yake. Ni kama mama yake ndo mrithi wa mali zake zote, if I'm not wrong. So that's what's up. Msikie hapa Diamond what he said.
Haya mambo ya nyumba hapa, hii nyumba yake, mali zangu ni mali za mama yangu, nisikudanganye, nisende kushoto la kulia, sisikie si unaye, hapana. Changu ni cha kwake.
Kule Nigeria, Davido, a global Afrobeat star, is saying that his worst fear, the thing that he fears the most, is not knowing the right time to quit. As we all know, always and always, a good dancer must and should know when and how to quit the stage. Yani, you need to know the perfect time to quit without overstaying, without boring people, so that you maintain that level of respect and everything. So that's Davido's worst fear. I just want you to listen to what he said.
Like, look at Ronaldo. Do you understand? When he left the World Cup, he's my friend, by the way, he's my very good friend. When we left the World Cup, I remember being on the internet, I'm like, they were abusing him so much after everything he has done. Do you understand? So, like, that's my greatest fear. I worked too hard for me to come and spoil it with something. So I always ask God, like, God, just tell me the right time to, you know. But I think that's the only thing I'm scared of.
Davido has said it clearly, that's what he fears the most. Ladies and gentlemen, boys and girls, my name is Tedd Agwa. Make sure that you subscribe to this YouTube channel for all matters that are trending from right here in the 254 Nairobi, Kenya and beyond.